Kwa muda sasa kumekuwa na malalamiko ya makandarasi juu ya malipo yao kuchelewa na kusababisha kusuasua katika utekelezaji wa miradi, jambo ambalo kamati ya Bunge ya Miundombinu ikaligusia.
Serikali ilipe madeni ya wakandarasi na waandishi washauri kwa wakati ili kuondoa ongezeko la gharama zinazosababisha riba. Serikali isaidie TANROADS kuingia mikataba ili mikataba iwe katika mfumo wa kutobadilika, fixed amount, ili kuepusha kupanda kwa gharama wakati wa utekelezaji wa miradi.
Kakoso akalieleza Bunge kuhusu umuhimu wa serikali kulikwamua shirika la Posta kutoka katika mzigo mkubwa wa madeni unaosababisha lishindwe kujiendesha.
Kwa kuwa shirika la Posta Tanzania limebainika kuwa na mzigo mkubwa wa madeni na mtaji mdogo wa kuweza kujiendesha, kwa kuwa licha ya serikali kufanya jitihada kubwa ya kufufua shirika hilo, bado changamoto hizo zinakwamisha maendeleo ya shirika kibiashara. Hivyo basi, bunge linaazimia kwamba serikali ibebe deni linalodaiwa na shirika la Posta Tanzania shilingi bilioni 26.8 ili kusafisha mizani ya shirika ili kuliwezesha kukopesheka.
Baadhi ya wabunge katika mjadala kuhusu taarifa hiyo wakagusia maeneo mengine yanayopaswa kutupiwa macho.
Tunaomba malengo mliojiwekea serikali ya kuhakikisha kwamba hizi hubs zinashuka kwenye kila wilaya nchini Tanzania yatekelezwe in a holistic approach, ionekane kwamba ni jambo kubwa kwa manufaa ya vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo tushirikiane kuanzia katika Wizara ya Mipango, jambo hili liweze kusimama.
Naomba serikali kwa unyenyekevu mkubwa muone umuhimu wa kuifanya TANROADS ifanye kazi. Tunaomba kama ingeweza kupewa trilioni 5 ambazo trilioni 3 ziende kwenye ujenzi wa barabara na trilioni 2 ziende kwenye matengenezo ya barabara, haswa mkiona ni jinsi gani ambavyo mvua za El Nino zimeharibu barabara za nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu kwa mwaka 2023 imewasilishwa kwa mujibu wa kanuni ya 136 kifungu kidogo cha 15 ya kanuni za Bunge. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.